Alafu nishakushtukia wewe. Ushaanza kumpenda Judy.
Wakati unajua Judy ni shemeji yako. Hiyo yote tamaa.
Hebu jaribu kuwa na heshima na adabu. Mimi nikamtaka shemeji yangu? Unanichukuliaje hivi? Au unanionaje yani? Hivi wewe ni chizi?
Mimi chizi? Nakuuliza wewe, mimi chizi?
Ndiyo, wewe ni chizi. Unanileteaje mada za kijinga? Kweli mimi nikamtaka shemeji yangu? Kama usio chizi ni kitu gani?
Mimi chizi. Mimi chizi.
Mume wangu, kuwa makini sana na huyu mke mwenzangu, maana sio mtu mzuri kabisa kwenye ndoa yetu.
Unamaanisha nini kuongea hivyo? Na mke mwenzako yupi huyo?
Acha kujisaulisha bwana. Wewe si una wake wawili, yaani namaanisha mimi pamoja na Chikonda. Kashani kuadia karibia mara mbili sasa.
Anakukuadia kivipi yani? Na kwa nini afanya hivyo?
Maana kama mara mbili hivi ameshanifuata na kuniambia kuna mwanaume ananipenda.
Na wewe huwa unamjibu nini?
Nimjibu nini kingine mume wangu? Huwa namwambia mume wangu ananitosha na sitaki mwanaume mwingine zaidi.
Basi sawa. Wewe endelea kuwa na msimamo wako huo huo. Kila siku mjibu maneno hayo hayo, mwisho wa siku atajiona yeye mjinga tu.
Basi sawa, ila mimi naomba nipeleke nyumbani kwenu ili nikawajue ndugu zako na niwajue mashemeji zangu ili tupate kuongea na tupange mikakati ya harusi yetu.
Hivi mimi si nimeshakataa kabisa hizo habari za kuwajua ndugu zangu. Mimi sina ndugu hapa mjini. Kila kitu namaliza mwenyewe. Alafu nikisema nikupeleke kwetu Mwanza itakugharimu. Utaenda kuambiwa ulipe mahali ya ng'ombe 30. Wewe unao hao ng'ombe?
Hapo kweli itanigharimu, maana mimi hata uwezo wa ng'ombe mmoja sina.
Mimi nilijua tu. Ndio maana sijataka mambo mengi. Kwa cha msingi wewe unipe hiyo mahari alafu nioe.
Basi sawa. Kwa hiyo mahari ni shilingi ngapi?
Yaani mimi ukinipa 500,000 tu unanioa hata sasa hivi.
Basi sawa, haina shida. Basi naomba kesho tuonane ili tukamilishe kila kitu.
Hii, yaani tena hela ya mahali kesho. He, alemaga.
We Wanda. Wanda.
Huyu mtoto atakuwa na maana gani? Mbona anataka kutuletea mtihani na maajabu katika familia yetu? Lakini
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kaka. Yaani mtoto tunajinyima, tunamsomesha kwa hali na mali ili mradi atimize ndoto zake. Lakini yeye badala ya kuwaza masomo, anawaza ndoa kabla hata hajamaliza shule.
Lakini mimi nawaza hapa ni lazima kutakuwa kuna ushawishi wa mtu, kwa sababu hii sio akili yake.
Kaka, ushawishi wa mtu kivipi? Na ni ushawishi gani huo?
Kwa mimi ninavyoona, tumchunguze vizuri Leila, ni lazima tutapata majibu. Lakini pia mimi mwenyewe kuna jambo dada linaniumiza sana kichwa, kiasi ambacho mpaka hata nashindwa nilitatue vipi.
Kuna kipi kilichojiri kakaangu?
Wewe unafikiri kutakuwa kuna jambo gani zaidi ya jambo la Kifimbo?
Ila kaka, huyo Kifimbo atakuwa msumbufu kwako mpaka lini? Kila siku ni Kifimbo. Hivyo watoto 2000 wa matatizo gani? Hayo ndo madhara ya kuzaa kwa bahati mbaya, kuwalea kwa makusudi.
Kiukweli dada yangu, hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Kwa sababu sasa hivi Kifimbo hataki shule. Muda wote yupo maskani tu anazunguka na vijana wa ovyo. Nashindwa kuelewa nini nifanye.
Mtu hasa katika mazingira fulani bange na makalama yake ujue. Kwa hiyo unapovuta bange lazima utii sheria. Sikia, unasemaje? Bange, bange ni bangue. Anasema bange alamu, alamu mama yake. Sawa sawa.
Bangi ni bangue. Shega.
Malizia alamu, alamu mama yake.
Bangi ni bangue. Alamu mama yake.
Alamu mama yake huko kwao. Tena. Asa mbona vuta kiboya? Sikiliza, vuta taratibu, alafu moshi unautoa mdogo mdogo, ndo stimu inakuja kichwani. Sawa mama mtu?
Sema nini ba mtu? Inabangua kinyama yani. Ila ni tamu kidogo. Ba mtu. Hapa tuko wapi kwani?
Hapa mama mtu, hapa tuko selo. Selo.
Ah? Usiniambie. Selo eh? Kwa kinachofuata mpenzi?
Kinachofuata mama mtu, kipindi kianze tena. Maswali ya nini sasa? Mwenyewe tunaona mazingira alivyo.
Basi ududu ba mtu. Unajua mimi sina pingamizi lolote kwako. Wewe ni kamanda, mimi kuruta kwako. Kama vipi tujichenge basi hapa.
Haina noma. Songe mamangu eh.
Haunipi?
Ah, mama macho.
Lola rafiki yangu, asikutishe. Yule kachumbali ndoa ilimshinda yeye mwenyewe kwa sababu ya umalaya wake. Hakutulia kwenye ndoa yake. Yule mwanaume hakuwa na tatizo lolote lile. Kwanza yule mwanaume ni mpole na mstaarabu sana, hana shida yoyote ile.
Kwa hiyo unataka uniambie yule mwanamke ndoa ilimshinda yeye mwenyewe?
Ndiyo, kwa sababu hakutulia kwenye ndoa. Alikuwa na wanaume wengine wa nje japokuwa yupo ndani ya ndoa. Ndio maana mwanaume akaamua kumpa talaka. Maana alimuonya sana lakini hakusikia. Mwenyewe anaona uhuni ndio ujanja, lakini hajui kumbe anapotea. Na kwa mwenendo wake hawezi kudumu kwenye ndoa. Kwanza anajiamini, yeye ni mzuri sana na ana mvuto pia. Anaweza kumshawishi mwanaume yoyote yule anayemtaka na akampata.
Mwache ajipe moyo, maana kuna wenzake wapo makanisani kwa mapadri na waganga wanalilia ndoa imali tu astirike. Kwa kuwa yeye kaivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Acha si wengine tumuonyeshe tunavyojua kuhudumia ndoa. Huyo mwanaume atakayenioa nitampenda, nitamjali na nitamtunza mpaka dunia ishangae. Yaani watajuta, hata siongei sana.
Kabisa Lola, mtunze mume wako. Mimi mwenzio bado sijapata wa kunioa. Natamani sana nipate mwanaume wa kunioa. Nitamtunza kama mboni ya jicho langu.
Rafiki yangu Pamela, jua kila kitu kina muda wake. Mimi na imani ipo siku moja utampata tu atakaye kuoa na utaenjoy maisha. Na mimi nakuombea sana na uwe kwenye ndoa yako. Au enjoy mimi ninapokuja nikikutembelea. Pamela, umepika nini leo? Nipe basi nikalie kwangu. Au utaki? Utapata.
Oya mwanangu, umezingua kinoma yani.
Nazingua? Nazingua nini? Wewe mara ngapi umenizingua? Sijui nimetoka kukupa dili hapa. Ukaleta mambo ya kishamba unasema oh sijapata hela.
Oya yule mtu mwenyewe ana hela. Yaani nimemkwala hana kitu chochote. Kitu yenyewe jafongo tu. Kama mwanangu.
Mazonge.
Yaani wewe mshenzi wewe, leo utanitambua wewe.
Baba nisamehe, mimi kumbe nimekaa tu. Oya Mazonge tutetee mlingu.
Ah, mwanangu malizana mjingi wako hiyo kesi mimi siwezi babu.
Yaani wewe kipindi wenzangu mabao yao yanajaza taifa, mimi la kwangu ninafanya upuuzi. Si bora ningekutoa chooni tu mpumbavu wewe. Eh? Yaani si bora ningekutoa bafuni mshenzi wewe. Wewe ningekutoa bafuni tu.
Hii ni talaka yako. Kuanzia sasa hivi wewe sio mke wangu tena.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani kupewa maneno na watu kidogo tu ndio umeamua unipe talaka.
Acha ujinga wewe. Wewe unataka fanyaje? Alafu acha nikukumbushe, mimi ndio mtu wako na sio Fabi. Fabi alikuwa kwa bahati mbaya tu. Au ulimtaka kweli shemeji yako wewe? Ah, nimefurahi kuona ujasiri wako ndugu yangu. Na ukisikia wanaume, huo ndio wanaume sasa.
Ni sawa, ila nimefanya haya kwa faida yako na faida yangu pia. Wewe ubaki na mwanamke wako, nami nibaki na mke wangu.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu. Lakini kuna jambo nataka nikushirikishe kama mshikaji wangu.
Ah, sawa, unaweza kunishirikisha. Ni jambo gani hilo?
Nataka nimwache Chikonda na kuna mwanamke mwingine tayari nimeshampata. Huyo ndo namtazamia kwa sasa.
Ni nani huyo? Labda anaweza kumjua.
Unafikiri atakuwa nani mwingine zaidi ya shemeji yako Leila?
Unaona bwana, hii nyumba hii ndo kanakaa kafabikani. Shemeji, huyu ni mdogo wangu. Aliondokaga nyumbani zamani sana, kakapotelea huku mjini da. Leo nimekutana nako nikaona sio mbaya nije nako hapa nyumbani. Eti
Kwa hiyo unanishtakia au unaniambia?
nikushtakie wewe ni polisi. Mimi nimekuelekeza, wewe unaleta dharau. Unahisi mimi labda ninajipendekeza sana kwako? Mwenye macho makubwa kama taa za kumulikia kwenye sherehe za harusi.
Kwa hiyo na wewe mchimba chumvi siku hizi umekuwa mwenyeji humu ndani. Kiasi cha kwamba jeuri imekuvaa katika mwili wako. Mtizame kwanza pua lake lilivyomchanuka. Wewe jishaue utaama humu ndani. Mwangalie sura yake ilivyokuwa mbaya. Kama pocholeshiwa hela vile.
Kanadharau sana kale. Siku nyingi nimekuwa nikikaangalia tu, nikikaangalia tu. Unaona, nenda huko hatukuhitaji. Wewe ndo utahama humu nyumbani humu. Utakaa hapa, utahama. Mimi sihami. Mwenye mabega kama unataka kupaa wewe.
Kale lulu.
Kanadharau tu kale. Twende ndani.
Kanatishia amani.
Ila Mashinga,
Kama unanipenda kweli, usingekuja nyumbani ujitambulishe, unitolee na barua, unioe.
Ah, sawa, nitafanya hivyo kwa sababu nina mipango mizuri na wewe, lakini ningeomba ukubali kwanza tuishi kama wachumba. Mimi nitafanya hivyo kwa sababu nina mipango mizuri na wewe. Ah,
Ndugu yangu, huyu binti bado ni mdogo sana, anahitaji kusoma huyu. Kwa hiyo wewe kama ni mmoja wa watu ambao wanamshauri huyu binti aache shule ili umuoe, unampotezea malengo yake huyu binti. Na tena nakuomba acha mara moja. Laila,
Naam kaka.
hebu nenda nyumbani. Umekosa mabinti wengine? Mbona unataka kucheza na Mama Samia wewe?
Mama lake mama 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 mwali mwana mwali mwali. Huyu mtoto mdogo sana afu ataka kunipanda kichwani. Kumbe anijui eh. Anaanzaje kukupa talaka system? Oya. Twende na
Wewe
Eh? Wanataka kusema nini kama mkubwa?
Mzogo, wakati mwingine mwanaume anatakiwa kutumia akili na busara. Fabi yuko sahihi, yeye ndio mwanamume aliyemuoa, kwa hiyo ana haki ya kumpa talaka kama mume wake. Sasa wewe unataka kwenda kuzuia talaka, umeolewa wewe? Wewe shika adabu yako na adabu ikushike. Tambua unaongea na nani hapo. Sitaki kuletea mambo yako mabangi mabangi tu hapo. Puuzi wewe.
Baridi. Poa baridi. Si unataka kuchukulia ile mazingira masepele pente alafu unachukulia katika mazingira fulani, unachukulia kuleta vyako vya uongo na kweli. Poa tu.
Shida mabangi mnayovutia choo ndio anawachanganya. Wewe na wewe usitaki kugombanisha watu. Umeshapewa talaka. Kalete ngamatile zako, weka ndani.
Hongera sana Judy kwa kupata ndoa na faraja ya moyo wako. Na imani utakuwa umefurahia sana.
Asante Kachumbari. Nimefurahi sana kwani nimeolewa na mwanaume nimpendaye na faraja ya moyo wangu. Nashukuru kwa hilo.
Kachumbari, acha unafiki. Wewe si ndio ulimwambia usiolewe na Fabi? Wewe si ndio ulimwambia atafute mwanaume mwingine? Leo hii unamuona kapata mwanaume anayempenda. Unampa hongera ya kinafiki?
Pamela, achana na hayo yaliyopita. Sasa hivi kilichobakia ni kumwombea dua Judy ili adumu kwenye ndoa yake. Asije akakutana na mambo niliyokutana nayo mimi.
We Judy, huyu naye nani?
Huyu ni mwanamke ambaye alilazimishwa Fabi kumuoa na familia yake. Ila kwa sasa ameshampa talaka. Yeye anaishi na mwanaume wake na mimi nimebaki na mume wangu Fabi.
Aha. Hapo ni vizuri. Kama amempa talaka, hiyo ni sawa. Na ndio alichokuwa anastahili. Kilichobakia ni wewe kubaki na mumeo Fabi na yeye kubaki na mwanaume wake aliyokuwa naye ndani.
Hongera sana mume wangu kwa maamuzi uliyochukua. Sikutegemea kama ungefanya hivyo. Nimefurahi sana.
Ni jukumu langu kukufurahisha mke wangu. Nami nimefurahi kuona na wewe umefurahi.
Sawa kipenzi changu. Na huo ndo wanaume sasa.
Yote ni sawa. Ila kuna jambo linanitatiza sana mke wangu.
Ni jambo gani tena la mume wangu?
Mwashike anataka kumwacha Chikonda ili amuoe mdogo wako Leila.
Kwa hiyo huyo mwanamke amekupiga, kosa ilikuwa nini?
Ilikuwa zamu yake kupika. Mimi nikamwambia, akanijibu jeuri. Na mimi nikamjibu jeuri, akaanza kunivamia na kunipiga. Muda huo mume wetu amekaa tu anatuangalia. Akanikalia mgongoni na kilivyo kifutu. Yaani nahisi kabisa nimevunjika kwa ndani.
Hii bro, mimi wacha nikauze ng'ombe kwa kesi ya kuku. Mimi nalimaliza. Sister, tuenzetu tukalimaliza.
Wewe hebu kaa chini kwanza. Wewe mbona unapenda kukurupuka sana? Mwanaume unatakiwa utumie busara wakati mwingine ili kumaliza jambo, sio kukurupuka hivyo unavyofanya wewe.
Bro, mbona nataka kuleta mazingira ndandambi katika maspelepente mazingira fulani? Bro, mimi katika swala mdogo wangu sitaki busara kusikia maswala hayo sijui na nini.
Sasa hapo unaniambia unanipiga.